Biashara ukianza kidogo tu unawekelewa maneno, unatumia dawa. Lakini kuna watu wakiona unainuka kibiashara watakujaza duka lako na bidhaa, ulipe baadaye. Wanaitwa vision supporters. Sikilia, nisikilize vizuri. Wakati Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake, akaambia musilie wala musione mlinikosea. God prepared me ahead of you. Aliwatumia musupport kile ambacho nimebeba. Leo niko hapa, nitasupport kile ambacho umebeba. Nyota yako lazima itang'aa. Nyota yako lazima itang'aa. The star. Uko nyumbani, they won't support it. Lakini hapa kwenye madhabahu, it will be supported. You are not alone. That is why naishi hapa Kisii, siishi nyumbani kwetu. Heri niishi na hawa wanaonipenda, wataleta mabati, kanisa itajengwa. Yesu yuaja kwako hata wewe akujenge boma. Vision supporter. Mpe Yesu makofi. Sayaja wanaofikiria wanazima biashara yako watakuja kusimama kwa mlango yako wananunua vitu. Haleluya. Sayaja waliopanga waue mtoto wako wataomba mtoto wako msaada kesho. Relax. Maono haitauawa. Relax. Alianzisha yuko. Mimi natamani niungane na nyinyi hapa mwanangu, na kile ambacho Mungu alikupa kizuri akitakufa, akitakufa, akitakufa. Ile nyota ulipewa, naomba leo ing'ae double na double na double, double na double na double, double. Uishi maisha bila jasho. Anayekutafuta atoe jasho mingi akikutafuta, lakini wewe maisha yako hautatoa jasho, utaishi tu, utaishi tu. Juzi nikahubiri hapa usiku, nikasema mwili wa Yesu iko kwa msalaba, mwili wa Rabii iko kwa msalaba. Nani ata support the vision? Vision ni kwamba Yesu afe, azikwe, afufuke mara ya tatu. Siku ya tatu afufuke, siku ya tatu awe amefunguliwa, amefufuka. But who will bury Jesus? Who? Nani atamzika? Hakuna. Petero ashapotea, Andrea ashapotea, Yohana hayuko, lakini mwili wa Kristo iko kwa msalaba. Who will support the vision? Who? Yatakana Yesu azikwe mapema before Sabbath day.